Wamepelekwa wote wanakula mikuka. Hao watoto wako na degree. Hao watoto hata kama hawana degree wanaweza ajiriwa 6,000 kwa mwezi, na hao watoto wanafanya kazi na wanainua boma zao. Amen. Lakini wachawi wamefunga, wachawi wamefunga maisha ya watoto wetu, wachawi wamefunga maisha ya ndoa zetu, wachawi wamefunga maisha ya kazi yetu. Amen. Unapata mshahara, kuna yule alikuinukia. Wakati ulizaliwa walikuangalia wakasema huyu huyu atafaidika. Wakati mtoto anazaliwa anatoka hii mikono amekunja hivi. Amen. Na ndio unaonanga watu wengine wanapendanga kwenda kushika mtoto akiwa mtoko. Kesho yake unasikia watu wanaenda kukuja kushika mtoto wako, unawapatia. Mmoja anashika hivi, anakujua, si yako hivi, anamshika hivi, anatoanisha, amebeba nyota yake, na wewe hujui. Watoto wengi walihangaika tangu wazaliwe, ndio walivunjiwa maisha yao na wale wachawi. Ili andi wako, oh, chukua mtoto, we andi yangu, nishikie huyu mtoto eh? Mtoto wako ukizaa, kwanza tolea sadaka, patiana mtoto kwa Mungu, funga hiyo mapepo yote, patiana mtoto atakaswe, wachawi watakufa. Haleluya! Sio kawaida mtoto usomeshe na akose kazi. Sio kawaida hata kama hajasoma akose maendeleo, akose kujenga. Amen. Ni wangapi hawana mababa wako mbali sana? Ni wangapi hajaiona mzazi na ni yeye milionia wa hii dunia? Ni wangapi saa hii hawana pa kujenga na wanakula wanashiba? Lakini mahali kuko na shetani, hata kama uko na milioni hautakuwa na amani. Haleluya.
Amen.
Na ndio unaona Yesu wakati alizaliwa watu waliona nyota yake. Amen. Alamonie nyota ndata ya Yesu ni wale watakatifu waliona nyota. Wale walikuwa wakilisha ng'ombe wakaona nyota mashariki. Amen. Wale walikuwa matajiri, walikuwa watu wa mapepo, walikuwa wanauliza kama Herode. Yesu akazaliwa sababu ya maisha yako. Yesu azaliwi Disemba. Yesu alizaliwa sababu ya maisha yako. Haleluya. Tutasherehekea Disemba tuseme Yesu alizaliwa. Amen. Yesu kazaliwa Bethlehem, Bethlehem, kalazwa horini, hori la ng'ombe. Wachunga kondeni walizipata habari za Yesu amezaliwa. Yesu kazaliwa Bethlehem, Bethlehem, kalazwa horini, hori la ng'ombe. Wachunga kondeni walizipata habari za Yesu amezaliwa. Ni furaha kuu kumpata Mwokozi Yesu. Njoni tumwabudu, tumushuhudieni leo, hata zisafisha dhambi zetu zote, hata zisafisha dhambi zetu zote. Mamajusi wale wa mashariki, wa mashariki waliona nyota yake mashariki, alama ya kwamba amezaliwa, amezaliwa Yesu Mkombozi, mwana wa Mungu. Haleluya! Waliona nyota, waliona nyota. Herode akafadhaika, akauliza, ni mfalme gani huyo amezaliwa Wayahudi? Na ni mimi mfalme. Amen. Waambie unaenda kuwa mfalme katika jina la Yesu. Wanaokufunga usiendelee, wanaokusarabatisha, wanaokuwekelea magonjwa, waambie mimi sijui kugonjeka, waambie mimi sio mgonjwa, waambie mimi sijui kutoroka kwangu, waambie mimi sijui. Ni nyinyi mnaenda kutoroka, ni nyinyi mnaenda kuachwa, ni nyinyi mnaenda kutoroka katika jina la Yesu. Biashara yangu inaenda.
Saa 9 ya mchana Petero na Yohana wakaamshwa na Mungu na Roho Mtakatifu, wakatumwa kwa kanisa saa 9 ya mchana. Walipoenda pale wakakuta mapoza, kiwete alikuwa amezaliwa tangu utotoni. Amen. Petro na Yohana walienda hekaluni saa ya kuomba, maajabu yalitokea.